Benki yetu imeingia makubaliano na hivi vilabu vikubwa viwili hapa nchini kwa maana ya Simba pamoja na Yanga ili kupata kadi kwa wanachama wake na mashabiki kwa upande wa Simba pamoja na Yanga. Kwa kuanza tutaanza na Simba. Simba wenzetu wana kadi za aina tatu. Kadi ya kwanza tunaita Classic, alafu kadi ya pili tunaita Platinum, alafu kadi ya tatu tunaita Simba Cub. Cub kwa maana ya mtoto wa Simba. Na sisi kama benki ya CRDB tuna akaunti ya watoto ambayo sisi tunaita Junior Jumbo. Kwa hiyo tumeunganisha hawa watoto ambao ni mashabiki wa Simba ili waweze nao kupata hii kadi ambayo inaitwa Simba Cub. Sasa ili mtu apate hiyo kadi, kwamba inabidi afunguliwe akaunti ambayo ni akaunti ya Simba. Tukishamfungulia akaunti ya Simba, alafu tunampa fomu, anaomba kadi ya Simba. Kwa hiyo baada ya siku 10 ile kadi ya Simba inakuja, tunampigia simu, anapata kadi yake. Sasa vitu gani vinatakiwa ili huyu shabiki wa Simba aweze kupata hii kadi ya Simba? Kwanza atakuja na kitambulisho cha NIDA au atakuja na kitambulisho cha mpiga kura au leseni ya kuendesha gari au passport ya kusafiria au kitambulisho cha Zanzibar. Sasa hizi kadi sisi kama CRDB tunazitoa kwa gharama ya shilingi 5,000 tu, lakini kuna kuchangia klabu. Yaani lengo la Simba na Yanga ni kwamba wanachama wao na mashabiki wao waweze kuzichangia hizi klabu mbili. Kwa hiyo kama nilivyosema, kadi ya kwanza tunaita Classic card ambayo kwa mwaka huyu shabiki wa Simba atakuwa anachangia shilingi 12,000. Alafu kadi ya pili ambayo tunaita Platinum card, huyu shabiki wa Simba ambaye ni Platinum atakuwa anachangia shilingi 38,400. Alafu ya tatu hii Simba Cup ambayo ni ya watoto sasa, yenyewe kwa mwaka atakuwa anachangia shilingi 12,000. Lakini sasa hizi kadi ni za Simba na Yanga, lakini ni akaunti kama akaunti zingine za CRDB, kwamba mwanachama au shabiki anaweza akazitumia kufanya miamala yoyote ile kama akaunti zingine zinavyofanya, lakini pia anaweza akatumia kutunza pesa kama akaunti zingine zinavyofanya. Anaweza akatoa pesa, akatunza pesa na kutoa pesa kwenye ATM, au akatoa pesa kwa wakala, akafanya online purchase, akalipia online kama kadi zingine zinavyofanya. Kwa hiyo ni kadi kama kadi zingine, tofauti yake tu na kadi zingine kwamba hizi ni special kwa wanachama na zina nembo za timu yao. Alafu pia zitatumika kumtambulisha kwenye vikao. Kwa mfano kuna vikao vya Simba au kuna vikao vya Yanga. Ile kadi itatumika kama kitambulisho kumtambulisha yule shabiki kwenye hicho kikao au kwenye huo mkutano. Lakini pia kuna faida ya kuwa na hizi kadi.
Ndio faida yake.
Kama nilivyosema, ya kwanza zinafanya miamala kama kadi zingine kwenye POS kwa mawakala, zinafanya miamala kwenye ATM, pia zinafanya miamala hata ndani, ukija dirishani unafanya miamala. Faida ya pili, zinatumika pia kutunza pesa kama kadi zingine. Lakini faida ya tatu ya hizi kadi, zina bima, tumezingatia bima. Ikitokea mwanachama mwenye hiyo kadi amefariki au mwenza amefariki au amepata ulemavu wa kudumu, hiyo kadi imekatiwa bima. Kwa hiyo huyo mwanachama au mwenza atanufaika na tunaita mkono wa pole usiokuwa chini ya milioni 2 ikitokea kwamba amepata ulemavu wa kudumu au ikitokea amefariki. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanywa kwamba huyo mwenye mwenza atakuja na hiyo kadi pale benki kwamba jamani, mimi mama yangu amefariki, lakini hii kadi yake ilikuwa ina bima. Kwa hiyo atakuja na kitambulisho cha huyo marehemu aliyofariki, alafu atakuja na kadi yenyewe ile ya marehemu, alafu atakuja na kitambulisho chake yeye, alafu na uthibitisho wa mahusiano kwamba yeye ndio mwenza. Basi akija navyo hivyo, ndani ya siku 3 sisi tunakuwa tumemuingizia huyo mwenza hiyo milioni 2 kwenye akaunti yake ili imsaidie kwenye shughuli za mazishi, au kama ameshazika basi kurudisha zile gharama ambazo amezitumia. Ni kama mkono wa pole. Sasa kwa upande wa Yanga kuna tofauti. Kuna kadi za aina mbili. Kuna kadi ambazo zina mashabiki, alafu kuna kadi ambazo ni za wanachama. Sasa ikitokea ni mwanachama anataka hii kadi, ni lazima aje na namba ya wanachama. Atakuja na namba ya wanachama, tutaangalia yeye ni mwanachama wa mkoa gani, wilaya gani, alafu ni tawi gani la Yanga. Alafu ndio tunamtengenezea kadi. Sasa ili apate hii kadi itabidi alipie shilingi 5,000 ikiwa kama ni gharama ya kadi kwa benki, Alafu alipie na mchango wa wanachama shilingi 24,000 ambao wanalipa kwa mwaka. Sasa kwa mfano leo tunaongea ni Novemba, ikitokea sasa kama alishalipa hiyo mchango wa wanachama, itabidi aje na kitu chochote ambacho kinathibitisha kwamba huyu ameshalipa mchango wa wanachama. Kwa hiyo tutamtengenezea kadi yake ndani ya siku 10, na ndani ya siku 10 atakuwa ameshapata hiyo kadi yake. Akija ni shabiki. Shabiki yeye atalipia shilingi 5,000 ya kadi, alafu atalipia shilingi 12,000 kwa ajili ya kuchangia klabu ya Yanga. Kwa hiyo hizi shilingi 12,000 ya shabiki na shilingi 24,000 ya mwanachama, hizi sisi hatuzigusi, zinaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya klabu kwa ajili ya kusaidia klabu. Kwa hiyo naye kama hana akaunti itabidi aje na hivyo vitu, kitambulisho cha NIDA au cha mpiga kura au Zanzibar ID au leseni ya kuendesha gari au passport ya kusafiria, ili tumfungulie akaunti alafu tumpe na hiyo kadi ya wanachama. Kama zilivyo kadi za Simba na Yanga, na mimi kadi za Simba na za Yanga ni hivyo hivyo, zinatumika kama akaunti nyingine kwa ajili ya kuweka akiba, lakini pia zinatumika kufanya miamala kwenye POS, zinatumika kufanya miamala kwenye ATM, zinatumika kufanya miamala pale dirishani. Ukija tu na hiyo kadi unatambulika. Lakini faida nyingine anayoipata pia ni sasa kama mwanachama, kinakuwa kama ni kitambulisho chake, sasa ndio kadi yake ya wanachama wa Yanga. Kwa hiyo anapofanya ile mikutano yao mikuu ya kila mwaka Yanga, anaenda tu na hiyo kadi ya Yanga, anaonyesha kwamba ndio kitambulisho chake. Akishaonyesha hiyo anaingia. Na shabiki pia mahali popote ambapo atatakiwa aoneshe kadi ya ushabiki wa Yanga, kwa hiyo atatoa hiyo kadi ya CRDB ambayo ina nembo ya CRDB pamoja na Yanga, atatambulika kama shabiki wa Yanga. Kwa hiyo kwenye tofauti ya ushabiki na wanachama ni kwamba contribution, mchango ule wa mwaka kwa shabiki ni shilingi 12,000, kwa mwanachama ni shilingi 24,000. Alafu tofauti nyingine kwa shabiki anapokuja kuomba kadi hahitaji namba ya wanachama, lakini kwa mwanachama lazima aje na ile namba ya wanachama ili tumtambue kwamba anatoka ni tawi gani la Yanga.
Suluhisho la uhakika wa chombo chako cha moto ni kutumia betri pekee za Chui ambazo zimesambaa nchi nzima kwa sasa. Zipo za gari, bodaboda, bajaji pamoja na za kuchaji kwenye sola. Tunapatikana mtaa wa Swahili na Mafia, Kariakoo, Dar es Salaam. Unaweza kutupigia simu 0768484715. Betri za Chui zina nguvu inayodumu zaidi. Chui, the power leader, uhakika wa safari yako.